Most Kenyans don't know that we are fighting a very big war. That this war is actually very big. You know, people think it is small. Lakini ni vita kubwa sana. And just to help you understand that it is a very big war, let's go back. Turudi last year kwa protest ya Gen Z. Now, when we were doing the protest ya Gen Z, ile hashtag ilikuwa inasukumwa sana ilikuwa Ruto must go. Na mimi nikauliza, why are we only saying Ruto must go? What about Gachagua? And nobody was interested to listen at that point. In fact, some people told me that tukisema Ruto must go, tunamaanisha Ruto pamoja na serikali yake yote and every bad thing that Ruto represents. And it was convincing enough because when you say Ruto must go and you say Rutoism, like everything that Ruto represents must go, then it makes sense. But ikasonga, ikasonga, tukisema Ruto must go, then I came to ask myself, what if Gen Z succeeded and Ruto actually left office? Katiba yetu inasema nini? Kama tutafuata katiba, kwa sababu hata nchi za nje na marafiki zetu na majirani na watu wa diplomasia wange advise Kenya, kwa sababu we would be at a critical moment, kwamba tufuate katiba vile inasema. Katiba ilikuwa inasema kwamba the deputy must come in to the end of the term. So inamaanisha Gachagua would be our president today if Ruto had gone last year. Now let's imagine that for a moment, that Gachagua would be our president. So we would be having President Rigathi Gachagua. What would difference would it have made in the leadership of Kenya? Of course, nothing, because Gachagua and Ruto, there is no difference. In fact, one is maybe worse than the other. But let's come forward. Of course, wale activists wengine ambao walikuwa katika mstari wa mbele wakaenda kule State House. They were given 30 million shillings. After they were given 30 million shillings, wakakuja wakaambia vijana wasiende State House. So I think at State House they were told, go control that thing. So they came and controlled it. Wakati vijana walisema after parliament kwamba wanaenda State House, wakacontrol, wakamwambia hapana, msiende State House. You know, by the time these activists are saying don't go to State House, most of them had received the 30 million. Okay. So people didn't go to State House. Wengine wamekufa, it's okay. Wengine wako hospitali, sawa. Families are crying, okay. So Gachagua is impeached from office. Wakati public participation ya Gachagua inafanywa, wakati nilienda Bomas, even before I went to Bomas, mtakumbuka kwamba mimi ndo nilianzisha ile kitu ya waende wote. All of them must go. I'm the one who started that thing. I'm the first to start that thing. Wakati nilianzisha hivi, ikapikiwa na kila mtu, ikakuwa trending hashtag number 1 Kenya, na ikasambaa kila mahali, media ikaichukua mpaka ikafika kule mashinani. Wakenya wote, public participation, walikuwa wanasema waende wote. But of course hawakuenda wote, Gachagua akaenda peke yake, he was removed from office. Sasa Wakenya wenzangu, mumesikia sana very many people wakiniita conman na project. But mi nina swali kwenu ambao mnaniamini na kwao. Kama kwa kweli ile sababu tulikuwa tunataka kutoa Ruto ni kwa sababu Ruto ni mfisadi, then how come we are supporting watu kwa opposition wenye pia wako corrupt? Let me rephrase it. Kama shida yetu na Ruto ni incompetence, pale kwa opposition tuko na incompetent people. Kama shida yetu na Ruto ni corruption, hii opposition ambao Wakenya wanataka kusupport iko na very corrupt people. So kama hiyo ndio kitu tuna support kwa opposition, basi shida yetu na Ruto ni nini? Kwa sababu kama shida ya Ruto ni kuua Gen Zs, pia kuna watu pale kwa opposition wenye wamewahi kuua Wakenya kwa maandamano mbalimbali, haswa ya Azimio. Okay? So why does it make a difference? Kwa nini tuna support hawa kwa the same thing yenye tuna oppose huyu? Are we really honest?
So inakuja kukaa hivi, we the youth tuko na shida moja, we don't have money. And you know when you don't have money hauna sauti, kwa sababu when you are broke you don't have a voice. Hata kwa familia yako utaona kwamba wakati mumepatana family meeting ule ako na pesa anaulizwa anakunywa soda gani, ule ambaye hana pesa anapewa Stoney, anaambiwa kunywa Stoney. So we the youth in Kenya, we don't have money, and because we don't have money, sauti yetu nobody cares. Unaona hata youth wakiingia kwa hii vyama mbalimbali, juu kuna youth wameingia ODM, kuna youth wameingia UDA, kuna youth wameingia Jubilee, kuna youth wako Wiper, kuna youth wameingia DCP. Wanaenda huko kwa vibaraka, wanaenda huko kwa briefcase carriers. Ukifika huko unaambiwa, "Let's mentor you, eh? Young man, young woman, we want to mentor you." But hii mentorship ni kukutumia tu ili uwabebe mizigo, ukue briefcase carrier, uende ukue blogger wa kuattack wengine online, uende ukue wa kuorganize violence wakati wanahitaji violence, wewe ukuwe wa kuorganize rigging wakati wanahitaji rigging, kwa kusaidia kutengeneza propaganda wakati wanahitaji propaganda, wa kuappear kwa media houses kutusi wale viongozi wengine wakati wanahitaji mtu wa kutusi. So they use you as a mouthpiece, they use you as a planner for violence. That's what youths are used for in these political parties. So wakati nilisema nitaregister chama, the kind of opposition nilipata, nilipingwa mpaka nikashindwa, ai, kwani since when did it become wrong for somebody to register a party? Party ziko mingi Kenya, kuna 92 parties, lakini yenye ilikuwa inapingwa sana ni hiyo yenye nataka kuregister. Why? Because wale ambao walikuwa wamepangia hii kitu hawakuwa na hope ati youth watafika mahali wakuwe na akili yao ama wakuwe na sauti yao. The youth were just meant to be used to fight Ruto. And that is why wakati nilishikanisha wafisadi wote wenye wako serikali na wenye wako opposition, sasa nikakuwa adui ya wale ambao walikuwa wanataka kutumia youth for their own agenda. And that's why I began this video by saying this war could be bigger than us. There are people who actually want to use the youth to fight their own wars, to fight for their own things. Yeah? Unapata civil society ama hawa NGOs, wao wanapewa funding na wazungu wafanye hizi protest. Wazungu wenye wanawapea hii funding wako na agenda mbalimbali. Kuna wazungu wenye wanataka kutoa huyu kwa sababu huyu anakopa madeni kutoka kwa China badala ya kutoka kwa Europe ama kutoka kwa America. Kuna wazungu wenye wanataka kutoa huyu kwa sababu wanataka kuweka mtu wao mwenye ataleta gayism. Na si ati natetea huyu, huyu ni mkora na ni mwizi na ni muuaji na anahitaji kwenda. But now hata wale wenye wanataka kumtoa unapata they also have other agendas which are not actually good for Africa at all. Na ndio maana mimi nisema mi si commercial activist na sijawahi pata hata 10 bob ama 100 bob ama 1000 shillings from any NGO for anything. Sijawahi pata any money. So hao wako na agenda yao, lakini hapa Kenya pia kuna wale mabwenyenye ambao wamefaidika kutoka kwa serikali kwa njia mbalimbali, kupitia kwa kampuni zao, kupitia kwa tenders na vitu vingine, ambao wako na hiyo entitlement, wanataka aidha kutumia youth watoe huyu ili waweke mwizi wa kabila yao ndio waendelee kubenefit. So this is what I want to tell the youth. Hao wenye wanataka kuwatumia wako na pesa. They have helicopters. Hata naonanga wakiland kwa village yenu na helicopter, mnakimbia kupigwa picha na hiyo helicopter. Hamjui kwamba hiyo helicopter imenunuliwa na pesa yenu, lakini you are so excited to see the helicopter. Wakikuja na magari kubwa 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 kubwa, new cars, mnafurahia, mnapigwa picha nazo. But you should know that these people are fighting for themselves, not for you. Nyinyi hamna kazi. You are jobless. Right now, number ya youths wenye hawana kazi Kenya imefika 7 million. Ruto is not giving these people jobs kwa sababu hata ule Alfred Mutua mwenye alikuwa anasema anapeleka watu ng'ambo Uarabuni, mmesikia hao watu waliambiwa walete pesa wakakoniwa. So they are not going abroad anymore. Instead ya kusaidiwa na serikali, serikali imewacon pesa. Watu wameuza mashamba, wameuza ng'ombe, wamekoniwa. Lakini sasa hii opposition yenye mna support, wengine wao wamekuwa wabunge 28 years. Imagine mtu amekuwa kwa siasa since 1985. Mtu amekuwa siasa since 1970.
Ati mnataka kumchagua saa hii alete suluhisho nchini Kenya, na amekuwa mbunge 30 years, amekuwa waziri wizara tano, amekuwa naibu wa rais, mwingine amefanya miaka 30 years. These people cannot help you. Let me tell you youths, hata kama shida ni Morara, we can find another youth to lead this country. It doesn't have to be me. Labda mimi Mungu alitaka tu nipiganie nifungue njia. Maybe my job is just to kick the door open for people to get an opportunity. Doesn't have to be me. So mtu asikuwe na wivu ati oh, hii itasaidia Morara. No, it can be someone else. But I want to tell you, there is the reason why tuliita kitu Prison Break. We need to break out of this prison. If we don't break out of this prison, wacha niwaambie ile kitu itafanyika. Mutaenda kwa debe 2027 and you will be choosing between Ruto and Raila, because either utapata Raila kwa hiyo debe or you will be choosing between Ruto and Gachagua. Project wote, whether ni project ya Uhuru, project ya Ruto, they won't get to the ballot kwa sababu hao ni wa kutumika tu. Kwa hivyo wale wote ambao walinisupport kwa sababu walifikiria kwamba nitawasaidia kupigana vita yao ambao si ya uongozi bora, I'm sorry. I just want to apologize in this video that I'm sorry for not fighting your war for you. Mimi chenye nilikuwa napigania, ninataka uongozi bora. I want better governance. Lakini wale ambao walikuwa wananisupport kwa sababu napinga Ruto, mi sikuwa napinga Ruto peke yake, nilikuwa napinga Ruto na ufisadi. Kwa nini? Ufisadi ndio imeleta hii shida yote. In fact, every single problem yenye iko Kenya ni ufisadi ndio imeleta, including kuuawa kwa Gen Zs haingekuwa kama si ufisadi. Kwa sababu kama hakungekuwa na ufisadi, kungekuwa na haja ya maandamano? Okay, kama hakungekuwa na ufisadi, kuna mtu angepinga finance bill? Kama finance bill inasaidia Wakenya wote, kuna mtu angepinga? Hakuna. Kama taxes, ushuru ingekuwa inatumika vizuri, kuna mtu angepinga Ruto? Hakuna. But kwa sababu ya ufisadi na kwa sababu ya corruption, watu wanatokea barabarani kupinga high cost of living, over taxation na kupinga Ruto. Wakipinga wanauawa. Kwa sababu ya nini? Ruto haezi maliza hiyo shida, juu hiyo shida ndio imemweka uongozini. Pesa yenye wameiba na Uhuru ndio iwasaidia kuingia uongozini. So if he finishes the problem, he is finishing himself. Wakati mnaambia Ruto to audit the public debt, ata audit aje debt yenye walikopa na wakaiba? How will he audit it? Akiaudit, unajua audit inamaanisha tuende tukague vitabu. Akianza kukagua vitabu, si atajipata hapo ndani ya hizo vitabu? So you Kenyans, you must know that this is a very big war. This is a very big war. Na kuna wale ambao wanataka kutumia vijana to fight their own wars. Unapata labda huyu kwa sababu zake za kikabila ama sababu zake za kibiashara anataka his own tenders, anataka kutumia kijana like Morara to fight this other one ili yeye aweze kupenya. Sisi kama vijana, that's why I've told you this. The only way out is for us to propose our own leaders. Sasa mumeona nimeblokiwa kuregister Inject Party. Kwa nini niblokiwe na kila mtu Kenya hii ako na chama? Na si wote wana support serikali. Si kuna watu hata wako opposition na wako na vyama. Si ya Gachagua imekuwa registered na ako opposition. Mbona yake imekuwa registered, mbona yangu inakuwa blocked? Because Gachagua does not threaten the hegemony of governance in Kenya. He represents the same thing that Ruto represents, which is extract and exploit. So they can't have a problem with him because at some point they can do a deal with him. But Morara represents something different. What Morara represents is an overthrow of the system, which means it's not good for the government and it's not good for the opposition. It's bad for both of them because this means we are overthrowing the system. That's why that party, they are fighting it. But me, I want to assure you one thing. Number one, the youth will have a party. You can take that to the bank mia kwa mia. Niwe ninaishi ama nimekufa, the youth will have a party by 2027. Number two, The youth will have a candidate on the ballot in 2027. That's number two. We'll have a candidate. Number three, hakuna kabila Kenya inaweza kujipiga kifua, wawe Wakikuyu, wawe Wajaluo, wawe Wakalenjin, wawe Wakisii, wawe Waluhya, wawe Wakosti, wawe Wakamba, wawe Wameru, hakuna kabila inaweza kujipiga kifua kwamba ati wako na kura mingi kushinda vijana. Hiyo ni uongo. Vijana wako na kura milioni 16. Kabila gani iko na milioni 16? Hakuna. Inamaanisha vijana hata nusu, half, 50%, wakipiga tu kura one line, that game is over early in the morning, 6 a.m. So nataka kuwaassure kitu moja. Hii basi ishaondoka kwa stage. Unfortunately, haina breki. Doesn't have a brake. So this country is going to change, watu wapende wasipende. Na hii mambo ya ukabila, it will end. Begin with my generation. Me, I'm a Gen Z. Okay? Me and my generation and our children. Hebu angalia watoto wako, wewe mwenye unawatch hii video kama uko na watoto. Ama angalia watu wa age yako kushuka chini. Do you think they will vote along tribal lines? Wengi wao hata wamezaliwa kwa marriages zenye baba na mama ni wa kabila tofauti. Most of them hata wengine hawajui mother tongue yao. These people, tribalism is not going to survive. This thing is going to die. Whether people like it or not, it's going to die a natural death. Vile kamisi tu ilikufa na hii itaisha. Hata simu ya flip, si mnakumbuka ile Motorola ya flip, si ilikufa? This thing, it will die. Payphone ile ilikuwanga inasimama pay booth telephone yenye ulikuwa unaenda unaweka coins, unachukua telephone unapiga. Si ilikufa because of technology? This thing will be overtaken by time. Mambo ya tribalism will die whether people like it or not. Kwa hivyo nyinyi msiamini hao wazee. Usijipate ati wewe kijana mdogo hata kazi huna, unahangaika ati umeline up nyuma ya mzee ako 70, ati yeye ndio unataka kubadilishie maisha yako. Be serious. Hatuna pesa ndio. Na nimesema hiyo kwa hii video kwamba vijana hawana pesa, lakini we have a lot that money cannot buy. Number one, we have numbers that money can't buy. We have energy that money can't buy. We have intelligence that money cannot buy. Sawa sawa? Kwa hivyo jiamini kwamba itabadilika.